Hii nchi ndugu zangu kubwa sana. Nchi yetu kubwa ina mikoa takriban 32, wilaya 168, kuna matawi karibuni 25,000 na kitu kama sikosei, na kata takriban 4,000, tarafa karibuni 500. Unaona jinsi gani jambo hili lilivyokuwa kubwa, ama nchi yetu ilivyokuwa kubwa, na Mheshimiwa Samia anafanya kazi kubwa. Wabunge wamekuja wamesema mambo mazuri hapa. Sasa mbunge ndugu yangu Njaru anazungumzia kwenye jimbo hili. Fikiria hizo kata zote hizo, takriban kata 4,000, kote kuna maendeleo yamefanyika kupitia Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Ndugu makamu mwenyekiti, nchi yetu ina vijiji takriban 12,000. Kwamba katika mkoa wake kuna vijiji viwili tu ndio havina umeme. Nataka niwahakikishie wananchi, haya mnaona yanafanyika hapa sekta ya umeme nchi nzima inafanyika hii. Vijiji 12,000, na ikifika mwaka 2024 serikali ya Chama cha Mapinduzi itakuwa imemaliza kazi ya vijiji vyote. Kazi inayofuata sasa, kila jimbo watapata vitongoji 15 nchi nzima. Tunaendelea kusambaza umeme kila mahala, umeme wa kisha unapatikana, kwa sababu maendeleo ya nchi ni uchumi na uchumi ni umeme. Kama tujapata umeme, nchi yetu itakuwa na matatizo kidogo, lakini jitihada kubwa zinaendelea katika sekta ya umeme. 2024 narudia, tutakuwa tumemaliza umeme kusambaza vijiji vyote, lakini na vitongoji tunaendelea kusambaza. Lakini wakati huo huo, wakati umeme unaendelea kusambazwa, ziko changamoto, matumizi yanaongezeka, watu wanaongezeka, liko tatizo katika kwa umeme. Tatizo hili nataka niwahakikishie linakwenda kwisha, kwa sababu TANESCO wana mikoa yao ya kiwilaya 146. Kazi kubwa na kuifanya sasa hivi wanajenga zile power station za kupunguza tatizo kubwa la umeme, na jambo hili linakwenda kwa budget. Budget ndio imepitishwa mwaka huu, lakini jambo hili linakwenda kidogo kidogo, sababu wilaya ziko nyingi. Nataka niwahakikishie serikali ya Chama cha Mapinduzi inawajali wananchi wake, mambo yatakwenda vizuri kwenye sekta ya umeme. CCM oye! Ndugu zangu, kwenye sekta ya afya, nyinyi wote mashahidi, nchi hii ni kubwa kama nilivyosema mwanzo. Haya mambo yanafanyika hapa nchi nzima yanafanyika kwenye sekta ya afya. Zimejengwa zahanati za kutosha, vituo vya afya vinaendelea kujengwa, hospitali kubwa zinajengwa, kazi inaendelea kusambaza vifaa tiba, na gharama kubwa imetumika zaidi ya bilioni 552.83 katika kusambaza, kufanya kazi hiyo ya kuhakikisha tunapata huduma nzuri ya afya. Kwenye sekta yetu ya elimu, shule zimejengwa takriban shule 400 nchi nzima, madarasa zaidi ya 15,000, walimu wameongezeka, mishahara ya walimu imeongezwa. CCM oye! Haya mambo makubwa yanafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kama hilo haitoshi, kwenye sekta ya barabara, nchi yetu hii mnakumbuka miaka ya nyuma hiyo barabara zetu zilikuwa chache, lakini kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi tumeahidi kuhakikisha barabara zote za mikoa zinaungana. Leo nyinyi mashahidi, unatembea nchi nzima, barabara tunatembea kwa lami, kama ziko maeneo basi ni maeneo machache sana, lakini madaraja yanajengwa. Leo kuna daraja kubwa pale la Busisi na watu walidhani daraja hili halitamalizika, lakini chini ya uongozi mahiri wa mheshimiwa wetu Rais, fedha zishatolewa na daraja lile linaendelea kujengwa na litakwisha.